Okay, Jana na Leo na Kesho.
Haina shida.
Eh? Sema jana ibakile jina, haipo tena, haipo, hairudishiki tena, tungaitaka iwepo. Yaliyopita yaliyokwenda na jana yamepazwa na upepo, hunenwa yalikuwapo. Tamani kuirudisha jana irudi vivile, tamani kujiondosha jana uifuatile, hata kijibidiisha jibidiishe milele, ni bure kwani haile. Jana dasturi yake ikipita ishapita, na kila kilicho chake haiwati kuchangata, hutwaa na kwenda zake na wala hutaipata, haiji ungaiita. Sasa hilo ni beti tatu tu za mwanzo.
Naam.
Kama ndio nino hizo make ni shairi ambalo linazungumza na mambo yote siku tatu hizi, jana na leo na kesho. Sasa unaanza na jana, alafu kisha unaeleza faida ya leo ni nini, alafu na faida ya kesho ni nini, alafu kisha linamalizika kwa kusema kwamba siku zote hizi japokuwa ni tofauti, lakini zote ni zina thamani kwetu sisi. Naam.
Ndiyo, ndiyo.
Shairi nyingine ambalo mi huwa napenda sana kulisema au kulisoma, hata ikiwa nikisoma hadharani, huwa ni ile shairi ambalo huwa nasema mimi lau nilipokuwa gerezani ningekuwa nimetunga shairi hilo peke yake, kwangu mimi ingekuwa imetosha. Na shairi lenyewe ni Siwati.
Naam. Siwati.
Siwati. Maana siwati, shairi hili linaeleza baada ya msimamo wangu, licha ya kwamba nimekamatwa na nikafungwa, lakini kwamba sikubadilisha msimamo wangu. Msimamo wangu ni ule ule. Sasa hilo ni shairi la beti nne.
Ndiyo.
Maana siwati, maana siachi msimamo wangu ndio nao. Nasema siwati nshishielo siwati, kwani niwate? Siwati ni lililo hilo talishika kwa vyovyote, siwati ni mimi nalo hapano au popote, hadi kaburini sote mimi nalo tufukiwe. Siwati ngaadhibiwa adhabu kila mifano, siwati ningaambiwa tapawa kila kinono, siwati lililo sawa silibandui mkono, hata ningaumwa meno mkono siubandui. Siwati si ushindani, mukasema nashindana. Siwati ifahamuni sababuye waungwana. Siwati ndangu imani ni thaminio sana, na kuiwata naona itakuwa ni muhali. Siwati nimeradhiwa kufikwa na kila mawi. Siwati ningaambiwa niaminio hayawi. Siwati kisha nikawa kama nzi. Hivyo siwi thama na kariri siwi, na Mungu nisaidia.